Shirika la kupambana na biashara haramu ya binadamu nchini Nigeria linawarejesha nyumbani kwao na kuwasaidia wanawake walioathiriwa na biashara hii kuishi na jamii zao. Wanawake hao ni wale waliolazimishwa kufanya kazi au kahaba baada ya kupelekwa Ulaya kimagendo, wakidanganywa kwamba wangepata kazi yenye malipo mazuri. Tusikilize taarifa hii inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Kwake Beatrice mwenye umri wa miaka 35 ilikuwa fursa nzuri ambayo hangekataa. Aliahidiwa kazi nzuri katika kampuni ya Italy mwaka wa 2013. Alikubali ahadi aliyopewa akiwa na matumaini kwamba angemsaidia baba yake na mama kukabiliana na hali ya umaskini. Badala yake, baada ya kufika Italy kwa usafiri mgumu, alilazimishwa kuanza biashara ya ngono na kuwapa pesa waliompeleka huko.
So a friend of mine, when he introduced me to
Rafiki yangu alinitambulisha kwa watu hao. Waliniahidi kazi nzuri katika kampuni ya Italia. Hakuniambia nitaenda kufanya ukahaba. Nilikubali na kuamua kwenda kujaribu. Mwishoni mwa siku tulipitia Libya, tukapanda meli. Tulikuwa watu wengi na wengine wetu walikufa tukiwa njiani.
Beatrice alikuwa Italy kwa muda wa miaka 4. Anatoka jimbo la Edo kusini mwa Nigeria, linalojulikana kwa wanawake wengi kusafirishwa nje ya nchi kwa njia ya kimagendo. Zaidi ya wanawake 11,000 wanaripotiwa kufanya kazi ya ukahaba nchini Italy. Beatrice anasema hangeweza kuvumilia mateso aliyokuwa anapitia.
Don't bring anything.
Kama hurudi nyumbani na pesa, unapigwa na kufanyiwa vitu tofauti. Wanakuwekea pilipili machoni, wanakuwekea pilipili katika sehemu yako ya siri, hata kama upo katika siku zako za hedhi. Lazima uende ufanye ukahaba.
Umoja wa Mataifa unasema wanawake ni zaidi ya nusu ya idadi ya watu wanaosafirishwa kwa njia ya magendo kutoka Afrika hadi Ulaya kila mwaka. Wanaume wa Nigeria nao pia ni waathiriwa wa biashara haramu ya binadamu na kulazimishwa kufanya kazi. Chukwema Asiegbu mwenye umri wa miaka 45 aliishi Libya kwa muda wa miaka 6, lakini kisha baadaye akatoroka, japo katika mazingira magumu sana. Alipowasili Nigeria, alianzisha kundi la kutetea haki za watu wanaosafirishwa kwa njia za kimagendo.
As a human trafficker, you are meeting needs, your own needs.
Kama mtu anayefanya biashara ya binadamu, unatosheleza mahitaji yako ya kibinafsi, lakini inaathiri sana wengine.
Is it detrimental to others? And actually, human trafficking is quite detrimental. It's an evil. It's a disaster because you are meeting needs on the expense of life of others, expense of life of others.
Tuligundua kwamba biashara haramu ya binadamu inaathiri sana akili na fikra ya mtu. Ni janga kubwa kwa sababu unatosheleza mahitaji yako bila kujali maisha ya wengine.
Shirika la kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini Nigeria, NAPTIP, ilianzishwa mwaka wa 2003 kutatua shida hiyo. Kwa muda wa miaka kadhaa limewezesha kupiga hatua kidogo katika kuwarejesha nyumbani waathirika na kuwasaidia kuanza upya maisha katika jamii, kama anavyosema Arinze Orakwe, mkurugenzi wa NAPTIP.
It's a crime that brought so much shame to Nigeria.
Ni uhalifu ambao umeisababishia Nigeria aibu kubwa sana. Ni uhalifu ambao hatuwezi kujivunia. Serikali ilifanya uamuzi kwamba lazima tuchukue hatua kumaliza uhalifu huu.
Kwa msaada wa NAPTIP, waathiriwa kama Beatrice wameanza maisha upya baada ya kupewa mafunzo ya kiufundi katika masuala mbalimbali. Beatrice sasa anamiliki kibanda cha kuuza chakula nchini mwake.